Yes, mimi naitwa Kinara Mariam Kitosi, niko na Umi Suleiman, Madam Producer, DJ Triza kwenye 1 na 2, lakini tumeungana na Dr. Claudia na tuliahidi hapa Ijumaa alipotoka kwamba Jumatatu leo tutafungua wiki kwa kuangazia afya ya kinywa ambayo naona imekuwa na changamoto sana kwa watu wengi.
Kabisa.
Na kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukawa unahisi unajua kuhusiana na afya ya kinywa pamoja na meno, labda ukawa huijui ama kuna vitu unakosea. Sasa leo ni muda mzuri sana wa kujifunza kuhusiana na hili.
Kwanza kujifunza.
Claudia, za weekend?
Salama kabisa Damaria, sijui wewe.
Mimi ilikuwa bomba, nashukuru Mungu tumeanza wiki mpya tena pamoja.
Wiki imeanza vizuri.
Wiki tena ni wiki ya mwisho ya mwezi Mei.
Kabisa.
Panapo majaliwa wiki inayoanza tukiwa wazima, basi tutakuwa tunaikaribisha Juni. Tumeugawa mwaka sasa rasmi.
Siku zinakimbia.
Umeona sasa mipango lakini inaenda.
Yeah.
Maanake wakati mwaka unaanza unasema mimi nikifika Juni lile duka langu nilosema nafungua, yani nitakuwa nishaongeza limefika.
Aina.
Tunasogea.
Mipango inakuwa mingi.
Au mipango si matumizi?
Mipango sio matumizi kwa kweli. Unasemaje Dau?
Mpasu, mimi naangalia mpasu wa daktari tule.
Wacha mimi mbona sifaidi?
Jamani.
We!
Tumetenganishwa na mbao, eh?
Kafanya balaa leo. Ungekuwa unaweza kuona huku Treza asione tu, hii itakuwa hatari.
Yaani ni kama umemshtua sasa Treza.
Daumi.
Hey, itabidi tuwachungulie maana sasa huu mpasu sio mchezo.
Raha ya kufaidi kuona.
Raha ya kufaidi kuona.
Alafu wiki hii tarehe 27 siku ya Jumatano, Mufti Mkuu alishatoa tamko toka wiki iliyopita kwamba itakuwa ni sikukuu ya Idi.
Idi kubwa tunasema wenyewe.
Idi kubwa, Idi ya kuchinja.
Ya kuchinja.
Mambo ya miguu minne.
Tunachinja nini shoga yangu mimi na wewe?
Hivi hata ukichinja kuku si umechinja?
Tunachinja nini? Sasa na miguu miwili.
Hapana, miguu miwili.
Ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia.
Vigezo na mashine. Ngamia.
Kuku?
Kuku ana miguu mingapi?
Kuku si ana miguu miwili.
Lakini dokta wewe umekaa darasani muda mrefu kwa nini lakini?
Bata pia ana miguu miwili. Mbona hivyo unakuwa uelewi dokta?
Kwa kweli. Msinishambulie.
Tunakushambulia maana sasa umekaa darasani, umesoma mambo magumu magumu ya binadamu.
Eti.
Kuku ana miguu miwili.
Eti.
Kwa kama tukichinja kuku na sisi tuna enjoy vile vile.
Kama ukipenda, lakini sana sana kwa sisi tuna
Shusha ng'ombe, mbuzi.
ng'ombe. Sasa Kitosi waidi hapo unachinja nini?
Mimi na wewe inabidi tukitoka tukae kama kamati.
Sio kama kamati, kila mtu achinje anavyojua. Kama kamati ya nini tena? Kama kamati ya nini?
Undugu umekufa. Maana raha ya Idi mjumuike si ndio hivyo sikukuu,
Hapana, ndugu hujakufa. Hapana.
Mialiko tupate.
ndugu jamaa na marafiki.
Kitosi namjua. Kwa hiyo sasa aseme kabisa anachinja nini? Mimi najua anachokifanya.
Kwa hiyo ukisema unanijua mimi mchoyo
Sijui, hayo umeyasema wewe. Mimi nimesema hivyo. Unanivalishia maneno mdomoni.
au ndo unataka watu wanitazama waseme sura sio roho?
Inabidi waseme jamani, sura sio roho, ndo uwaidi kwa majirani.
Hey. Bwana we, mimi sijui.
Maana vya mwari viliwe, lakini vya kungwi pia viliwe. Haya, tunakuja kula nini shoga yangu?
Wapi?
Idi. Kwani wapi una nyumba? Unakaa porini?
Sasa mbona unajialika mwenyewe? Maana unaanza kuniambia tunakula wewe umealikwa.
Unakaa
We mama vipi? Hebu Dr.
sura sio roho kabisa.
Claudia. Dr.
Sura surambi jamani.
Claudia twende. Tukutane.
Hapana dada, sijakutegemea sura yako na mambo yako na maneno yake, wewe umemtegemea.
Tofauti.
Kwa hiyo sura ilivyo.
Mimi si neno.
Bora.
Mimi si neno kwa kweli.
Huu ugomvi ni mzito, usiingilie.
Ugomvi ni wa kwenu, siingilii.
Ugomvi wa ndugu.
Ugomvi wa ndugu.
Utatukuta Jumatano tumekaa tunakula nyama ya mbuzi pamoja. Unadhalilika tena. Jamani, kwani imekuwaje? Nakaa upande gani? Sasa moja kwa moja tulianzishe jamvi letu na Dr.
Utadhalilika mwenzangu.
Claudia, karibu sana. Utuambie na utueleze kuhusiana na afya ya kinywa na meno.
Asante. Kwanza kabisa afya ya kinywa na meno hutunzwa kwa kusafisha kinywa, na mara nyingi inatumika dawa ya mswaki, lakini pia na mswaki.
Yes.
Wengi ndo wanaweza kutumia hivyo vifaa viwili kwenye kutunza na kusafisha kinywa na meno yao. Mara nyingi dawa ya meno huwa ina madini ya fluoride ambayo ndo yanasaidia kutunza kinywa, kukinga na magonjwa mbalimbali yanayosababishwa na mabaki ya chakula yanayobaki kwenye meno na kusababisha magonjwa mbalimbali ya kinywa na meno. Kwa mara nyingi sasa elimu sasa nyuma ya jinsi ya kutumia mswaki na dawa mswaki na vifaa vingine vingi vya kusafisha meno ndo wengi bado hawajakaza vizuri kwenye hilo eneo.
Okay.
Kwa sababu kuna rule of two. Mimi nataka nizungumzie rule of two. Yaani unatakiwa upige mswaki mara mbili. Ina maana upige asubuhi na jioni kwa siku.
Kwa siku.
Rule of two nyingine ina apply kwenye muda. Lazima upige mswaki, usafishe kinywa kwa dakika 2. La tatu, lazima uonane na mtaalamu wa kinywa mara 2 kwa mwaka. Kwa mara nyingi huwa naelekeza watu kwa kusema zingatia rule of two.
Hey.
Ina maana Upige asubuhi na jioni.
Ashishi.
Na asubuhi unapiga baada ya breakfast, baada ya kifungua kinywa. Sababu mara nyingi tumeshazoea ukiamka tu asubuhi unapiga mswaki, unaoga, unaenda kupata chai, afu unaenda kazini.
Ndio unaswaki. Ndio. Kwa hiyo unatakiwa baada ya breakfast ushaoga.
Lakini haipaswi kuwa hivyo. Inatakiwa umeshakula. Yaani achana na kuoga, unaweza ukaoga ukala, lakini kikubwa ni kwamba piga mswaki baada ya kunywa breakfast. Kwa nini tunasema hivyo? Tunasisitiza kwa sababu unatoa yale mabaki ya chakula ya asubuhi.
Ya usiku.
Si umekunywa chai na una nini lakini? Sasa usiku gani tena?
Nimeshaelewa.
Yaani hapo ni elimu ambayo watu wengi hatuizingatii.
Elimu.
Yaani kabisa tumeshakaririsha kwamba piga mswaki ndo unywe chai.
Jamani.
Hata nyumbani kwetu tunaambiwa yani vitumbua viko tayari, chai iko tayari, kapige mswaki mje
Ndio.
Uje kunywa chai.
mle. Muoge kabisa, yes. Lakini wazungu wengi tunajua ni desturi za kizungu hizo, lakini sio za kizungu, ni za kitaalam na kitabibu kwamba unatakiwa upige mswaki baada ya kula, na unapiga mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni. Kwa hata usiku kabla ya kulala. Unapokuwa umehakikisha umekula vitu vyote, yani umeshamaliza kula snacks, sijui kula dina, ndio upige mswaki. Usije kapiga mswaki usiku afu tena unaenda kulala ama umetaka kula chocolate, yani unakuwa hakuna ulichokifanya. Kwa hiyo unapiga mswaki then ndio unaenda kulala. Kwa nini? Inatoa yale mabaki yote ambayo ya chakula yameondolewa, kuliko upige mswaki alafu ukale, yani unakuwa hakuna kilichokifanya kwa sababu yale mabaki yanabaki kwenye meno. Lakini kingine rule of two ninalozungumza nyingine ni kupiga mswaki dakika 2. Kiukweli watu wengi hatuzingatii hilo eneo kwa sababu watu wengi ni watu wasema zimamoto. Nimepanga kazi naingia saa 2. Kwa hiyo nakurupuka saa 1, uanze kuniambia eti nitumie dakika 2 taratibu napiga mswaki, si kweli. Na vitu vingi vya kujiandaa ili niende kazini au niende kwenye shughuli zangu. Kwa mara nyingi inashauriwa kupiga mswaki dakika 2. Na unapigaje? Unapiga jino kwa jino.
Kwa maana gani jino kwa jino?
Yaani kwa maana kwamba unahakikisha umesafisha jino kwa jino, na maana unaamua kuna meno yana taya ya chini na taya ya juu. Kwa hiyo unapokuwa unasafisha unaanza kwa cycle, unazunguka. Sababu wengi tunapigaga shwa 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 shwa, lakini yes, haitakiwi.
Kitu mkasi.
Kwa nini ugombane na meno yako? Kwa sababu hayo ni meno yako. Ukiyasugua kwa nguvu utasababisha vidonda, utasababisha kuumia. Lakini unatakiwa usafishe kwa kuzunguka, yani cycle. Unazunguka jino kwa jino. Kwa hiyo ukiona ninaposema jino kwa jino, maana unazunguka kuanzia jino la mwisho unasogea. Kwa hiyo unapokuwa unasafisha, ina maana unazunguka. Ule uchafu unahakikisha wa ndani, wa nje, wa katikati wote umetoka. Kuliko ukisugua kama unasafisha, unasugua na brush labda nguo au sio sakafu, hapana. Lakini ukizunguka huku unasafisha, na hakikisha kila sehemu umeisafisha. Na unajikuta hizo dakika 2 zenyewe unaweza kutata umepitiliza. Kwa sababu jiangalie Damaria, kuzunguka jino kwa jino, meno ya chini, ya juu, dakika 2 mbona zinafika?
Ya juu.
Lakini
Afu jamani, dakika 2 ni ndogo sana. Sasa ukiniambia kuna mtu anapiga mswaki chini ya dakika 2 sielewi.
hujakutana nao Damaria. Watu ni hatari.
Hatari.
Lakini mwisho wa siku hakikisha umesafisha meno kwa ndani na nje, kwa sababu nimesema meno yana taya ya juu na ya chini. Lakini meno yetu yana upande wa ndani na wa nje. Kwa hiyo unaamua naanza taya ya chini ili usisahau au usisahau sehemu nyingine kusafisha. Fuatilia mpangilio wao na tusikiliza. Anza labda kama taya ya chini, safisha nje ya taya ya chini. Ukimaliza safisha ndani taya ya chini. Ukimaliza panda juu, safisha nje taya ya nje, safisha ndani taya ya ndani. Meno ya juu na ya chini yote yatakuwa safi. Baada ya hapo tunakuja ulimi. Kwa sababu watu wengi tunauziwa miswaki ambayo wote Daumu utakuwa shahidi. Kuna miswaki ambayo mbele ina brush, nyuma inakuwa ina vimistari mistari. Wengi tunanunuaga hiyo miswaki na ndio common ipo. Sasa wengi wanaisigi ule ni urembo, ule sio urembo. Tena yani ndio natakiwa watu wajue kwamba hile iliwekwa maalum kwa ajili ya kusafishia ulimi. Yaani kwenye upande wa brush na kuna upande wa nyuma ambao unakuwa una mistari mistari. Ule upande ndio wa kusafishia ulimi kwa wale ambao hawana vifaa maalum vya kusafishia ulimi. Kwa sababu ulimi una vifaa vyake, unapitisha, unakwangua kabisa ulimi wote na uchafu wote unakuwa umetoka.
Ulimi.
Kwa nini tunatoa hizi elimu? Kwa sababu mwisho wa siku watu hatufanyi kufikia hivi vinavyoelekezwa kwamba tusafishe dakika 2 na tunasafishaje. Kinywa ukishamaliza safisha na ulimi. Na ukishamaliza povu la kwanza, yani umeshapiga mswaki ile povu la kwanza umetema, hakikisha tena unaweza kuongeza dawa ya mswaki ukapiga mara ya pili. Ndio maana wengi unakuta bana miswaki miwili. Ana mswaki ule wa kwanza, akishamaliza Damai mnaniangalia hivyo jamani.
Watu wanapenda kuyakuza mambo eh.
Yes.
Miswaki miwili tena.
Yes, kwamba sio lazima kwa sababu tunaangalia uchumi wetu wa kila siku, maisha ya uhalisia.
Eh.
Kwa mwisho wa siku ukishasafisha ya kwanza, unatema, unasafisha ya pili ili kwamba kuyang'alisha zaidi na kuweka usafi kwamba zile takataka sawa sana vyombo, unavyokuwa unaosha vyombo, si unaosha mara ya kwanza, uchafu utasuuza tena.
Mm.
So hivyo hivyo kwenye kinywa. Lakini nilivyosema mara mbili kwa mwaka, jengea mazoea.
Mm.
Usisubiri kwamba mpaka umepata changamoto, sijui fizi zimevimba, harufu mbaya ya kinywa, umeshaanza kupata matatizo ya meno, dental plaques, sijui dental caries, ndio unaenda hospitali. Hapana, jiwekee mfumo wa kwenda kuonana na wataalamu wa kinywa mara mbili kwa mwaka, kila baada ya miezi 6 unaenda. Lakini cha msingi cha kuzingatia, mswaki unatumiwa miezi 3 unatupwa.
Mhm.
Kwa sababu wengi yaani mswaki mpaka unachanua.
Wanakaa na mswaki miaka 3. Unabadilika rangi, unachanua kama maua usiketi ya solo.
Wewe unachanuaga jamani, ila watu
Unachanua ndio kama sketi ya solo hivi. Unakuaga na rangi fulani kama ya njano.
Kwani mswaki shilingi ngapi? Tuanzie hapo.
Ipo kuanzia 500 mpaka hata 1000
Hawana utaratibu hata kubadilisha miswaki.
Yes.
ipo.
Miswaki inakaa mpaka inabadilika rangi.
Mm.
Unaiona kabisa ile rangi nyekundu imeenda imepauka. Jamani, huo mswaki si utupe.
Yes. Yes, kwa lakini tunatakiwa tuzingatie kwamba kila baada ya miezi 3 badilisha mswaki ili kuepusha yeyote.
Mm.
Kuna muda uchumi wako umekaa vizuri, nunua kabisa jumla miswaki yako ikae ndani, kwamba kila baada ya miezi 3 unabadilisha.
Mm.
Sio lazima usubiri paka ikakamae, kwa sababu kwanza tunashauriwa mswaki utumie milaini yenye brush laini. Sasa ile miswaki inapokuwa tayari imechachamaa, yani imeshakomaa, imeshaanza kuchanua, inakuwaga mikavu.
Mm.
Yaani inakuwa kwamba yani inaanza hadi kukuumiza wewe mwenyewe unapiga mswaki.
Mm. Mm.
Kwa hivyo vitu ni vimsingi sana vya kuzingatia. Lakini kingine tumesema vifaa nilivyovizungumza ni viwili, mswaki na dawa ya meno.
Mm.
Lakini mwisho wa siku kuna vifaa vingi. Kuna watu wanatumia dental floss kwenye kutoa uchafu kwenye meno kuliko hizi toothpick au wengine wanaitaga stick kwa lugha rahisi. Kwa sababu mwisho wa siku vile dental floss ukipita hata mtaani siku hizi wanaviuza. Vile vyenye kauzi katikati na ki plastic. Mara nyingi vinakuwa rahisi kwa sababu vile vina penetrate vizuri kwenye meno kutoa mabaki mabaki ya chakula, kwa sababu meno mengine yameshikana.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta ule uchafu umekula nyama, mabaki yamebaki katikati.
Mm.
Kwenye stick ukitumia hii toothpick inaumiza kwa sababu toothpick mbele ni nyembamba, huku ni nene.
Mm.
Kwa sometimes unaweza kujiumiza.
Mm.
Kwa vitu vya kuzingatia ndio hivyo, rule of two. Lakini kingine cha mwisho cha kuzingatia, ina maana mwisho wa siku ukizingatia hii usafi wa kinywa na meno kutakuepushia madhara kama hiyo dental plaques, dental caries. Haya ni magonjwa yenye maneno ya kitaalam, lakini kiuhalisia ina maana itakusaidia wewe kuepusha kuoza kwa meno, fizi kuvimba, na hatimaye wengine hadi unakuta damu zinatoka kwenye meno, fizi zinavuja damu.
Mm. Mm.
Kwa vitu kama hivyo vitakusaidia mapema ukizingatia usafi wa kinywa na meno na harufu mbaya kuondoka, kwa sababu hii ishakuwa kama tatizo. Unakutana na mtu unaongea naye unajiuliza, yes, leo natamani umsaidie au ungepata hii elimu kwamba unatakiwa usafishaji kinywa chako kuepusha harufu mbaya.
Mm. Yeah.
Sometimes mtu unaongea, mtu anakuwa hayuko comfortable, like huyu mbona anaongea jamani, najisikia, kwa sababu ukiongea unajua harufu unaisikia kabisa.
Mm.
Lakini vitu vingine, kuna vitu vingi vya kusaidia kama sasa wadada au hata wakaka wanaojipenda kwamba mwisho wa siku tumia pipi, tumia
Mm. Mm.
Sasa utakula pipi kila siku.
sio kila siku, lakini namaanisha yani umeshapiga mswaki, jifunze yani mdomo usikae muda mrefu uko kimya, yani umefumba mdomo, uchangamshe, unaweza kutumia bablish, pipi kidogo.
Uchangamshe, utafute kichangamshi kidogo.
Lakini pia niwakumbushe vitu vya sukari pia ni visababishi vya kuharibu meno kama ulivyosema. Sasa ndio utakula kila siku.
Na uwezi.
Kwa hiyo mara nyingi unakuta wanavyotumia watu sukari kupita kiasi, wanaotumia sigara, na maana hivyo ndo kama visababishi mara nyingi. Wanaotumia sigara, wanaotumia vitu vyenye sukari nyingi, ambao hawasafishi mswaki, kinywa vizuri kwa kutumia mswaki na dawa ya meno, vinasababisha sasa kupata hayo madhara ambayo nimekwisha kuyataja.
Watu wanasema ukitumia sio mkaa unasafisha meno, kuna wengine wanachukua ndimu, kuna mwingine anaweka tangawizi ili kuweza kutoa hiyo harufu. Ili lina ukweli kiasi gani daktari?
Kiukweli hizi tunaweza tukasema ni mbadala, njia za asili, kwa sababu hata watu wanatumia karafuu.
Njia za asili tena.
Mtu anatafuna karafuu, ndo kama hivyo. Kwa sababu wewe kumbuka, kuna sehemu za vijijini wanatumia bado miti.
Msope wa miti.
Mwenzako anatumia miti, anatumia mkaa, ni vitu ambavyo tayari ni vya asili na tumevikuta. Kwa Kwa watu kama wale kuambia acheni fanyeni hivi sio kazi nyepesi, lakini tunazidi kuwapa elimu kwamba miswaki ni affordable. Dawa za mswaki zina, I mean, dawa za meno zina faida zake, unaona zina fluoride zinasaidia. Kwa hivyo vitu ni vya asili, watu wengi wanatumia, lakini kitaalamu kabisa hakikisha umetumia dawa yenye fluoride kwa ajili ya kulinda kinywa chako na utumie mswaki kama kusafisha au njia moja ya kusafisha kinywa chako. Lakini hizo njia zingine unaweza kutumia. Kuna watu wanachanganya labda maji na chumvi kwa ajili ya kusukutua kinywa na mdomo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo ni njia za asili, lakini njia ambazo ni zinatambulika kidaktari na kitaalamu ni hizi njia ambazo nimekwisha kuzitaja hapo awali.
Sawa.
Sawa, tuko na Azam TV ambapo kama tunavyofahamu hili ni jumba kubwa la burudani, jumba kamili la burudani la kila aina, ambapo hapo kuna Azam 1, kuna Azam 2, kuna sinema zetu, kuna Azam Sports, masuala ya ligi. Tunaona watu wanashangilia ubingwa wa Arsenal. Jamani, mtupumzishe, ila dunia ina mambo mengi.
Arsenal,
Kuna mtu nimeona amemchukua video yuko Kariakoo, nakwambia kavaa kanzu ya nani ya
Arsenal
Ya Arsenal.
Arsenal. Wewe umeshai kuona?
Ila watu wana vituko.
Sasa sijui kaipata wapi.
Tutaona kila aina ya mambo. Kila aina ya mambo.
Mtu akasema jamani sasa inatosha.
huu bingwa tutakoma.
Tutakoma. Sasa kwa mashabiki wale wa michezo, hapa ndipo penyewe haswa. NBC Premier League inaendelea kushika kasi sambamba na ligi kubwa duniani kama La Liga, Bundesliga na nyingine nyingi kali. Burudani zote zinapatikana kupitia Azam TV Max, kupitia simu yako mkononi, lakini pia kupitia TV yako ambayo ni smart pale nyumbani. Tukija kuangalia hapa kuna masuala ya BSS Next Level msimu wa 16 umeingia kwenye mchujo mkali, 20 bora ndo hao jamani, walikuja hapa tukawa tuna vibe, tukacheza vigoma, watu wakaimba, tukaenjoy jamani, watu wanaimba, nyinyi asikwambie mtu, kuna watu wana vipaji bwana, yani inaimbwa live, yani wewe mwenyewe uko hapa unaisikia sauti inapenya, unasema yes. Sijui siku ya finali itakuwaje. Kwa hiyo watu wanazidi kusonga mbele, usikose sasa kuangalia mtoano kila Ijumaa na Jumapili kuanzia saa 2 usiku kupitia channel ya sinema zetu iliyojaa burudani kali sana halisi za hapa nyumbani. Lakini vile vile kuna sinema zetu ambapo pia kuna tamthilia nyingi ambazo zipo pale, Kombolelano, Mazora na nyingine nyingi. Vile vile kuna Azam 2 ambapo mambo ni moto kuanzia saa 1 mpaka saa 4 usiku. Usikose tamthilia Tam zinazoambatana, zinazobamba kila siku. Yani burudani juu ya burudani. Flavius amejikuta katikati ya kisasi cha mapenzi. Je, ni nini kitashinda? Pata majibu ndani ya tamthilia ya Oran Jumatatu mpaka Ijumaa saa 4 usiku. Kupitia Azam 1 kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili tunafurahia tamthilia kali kama The Americans na Snowfall zenye simulizi za kijasusi, pesa, nguvu na mapambano hatari yatakayokuweka kwenye screen muda wote. Jamani, Azam TV kimewaka sokoni mwako cha juu zaidi. Ukilipia 28,000 unapata kifurushi cha 35,000. Mpaka tarehe 27 ndo ofa inakuwa imekamilika.
Sawa, majirani, tuko na Dr. Claudia ametoa elimu nzuri kuhusiana na afya ya kinywa na meno. Kabla sijarudi kwake na maswali kadhaa, nina comment hapa kutoka kwa majirani zetu. King D Talent anasema nasikiliza kwa makini daktari, kwa sababu na mwenzi wangu swala la harufu mbaya ya kinywa imekuwa ni changamoto. Mchumba wake anasema swala linasumbua, lakini huyu hapa anaitwa Tobias Peter Kinyengo anasema yeye mswaki habadilishi, manake ni wa kwake, kwa hiyo msimpangie. Ehe, Gift P Mushi ameshangaa mimi nilivyoshangaa mtu anapiga mswaki chini ya dakika 2, anasema huyo ni yeye. Swala la kubadilisha mswaki sawa, lakini chini ya dakika 2 hayo ndo mambo yake.
Ndo mambo yake.
Ehe, mambo yake anayoyapenda. Lakini Ngoni Baba Shop anasema tumepata elimu nzuri sana kuhusiana na afya ya kinywa na meno. Lakini mimi jamani, swala la mswaki labda tumalize tofauti yetu, maanake natumia mswaki mwaka mzima sibadilishi. Ehe, lakini Melina Saidi naye anasema jamani, kumbe tunaotumia mswaki mwaka mzima tuko wengi.
Hayuko peke yake.
Hatuko peke yake. Sasa mimi nikirudi kwako Dr. Claudia, kuna wapenzi wenzi wana tabia ya kushare miswaki. Mimi mswaki wangu, mwenzangu akija anachukua anapigia huo mswaki. Kiafya, swala la kushare mswaki limekaaje?
Kwanza si sahihi wala si salama, kwa sababu unavyoshare mswaki mwenzako kama bahati mbaya akati anapiga mswaki akajiumiza kidogo kwenye fizi, ina maana huenda labda kuna damu zilitokea, na wewe kwa sababu eti ni mwenza wako unachukua huo mswaki unatumia.
Naona kupige.
Jamani, mswaki kwani shilingi ngapi? Narudia tena, Kwa nini kila mtu?
Mapenzi dokta, nini lakini?
Hapana. Si salama kwa sababu itakuwekea kwenye prone to diseases, na maana inakupa sababu za wewe kupata madhara, mfano kama hivyo kwenye kupata maambukizi ya kinywa, kwa sababu mtu unakuta wakati anapiga mswaki alipata dental injury, kwa mwisho wa siku anakuambukiza mwenzake. Inaweza kusababisha magonjwa mengi, kama damu ilitoka, damu ikaingia, virusi vinasambaa kwa njia hiyo. Kwa hiyo hutaki kushare kabisa mswaki. Watu ambao ni wapendanao huko nje mnatusikiliza, kila mtu awe na mswaki wake.
Kila mtu apambane na hali yake.
Hauwezi kushare mswaki jamani, haiwezekani.
Sawa. Pia nimewahi kusikia kuhusiana na matumizi sahihi ya dawa ya meno kwamba kuna wataalamu nimeshawahi kusikia wakisema kwamba dawa ya meno ambayo tunatumia hautakiwi kusukutua. Unapopiga mswaki ile dawa inatakiwa ibaki kwenye meno ili iendelee kufanya kazi.
Kashishi.
Hapa pia kuna ukweli kiasi gani?
Kiukweli yani usingeniuliza hilo swali hata mimi ningeliongelea mwishoni kwenye kufunga, kwa sababu wewe ulivyoona na mimi pia hizo taarifa nyingi nimesha kuziona. Na ni elimu mbalimbali zinatolewa kabisa, zinatolewa na wataalamu. Ni ukweli kwa sababu unaambiwa ukipiga au ukisukutua kinywa au ukisafisha kinywa usiteme, amini usisukutue, kwa sababu unatoa zile fluoride.
Yes.
Kama nilivyotangulia kusema kwamba hizi dawa za meno tunazotumia zina madini ya fluoride ambazo zinatunza uzima wa meno yetu na kinywa kwa ujumla. Kwa hiyo wanavyoshauri hivyo ni sahihi. Lakini sasa hapo mimi siwezi kutia comment zaidi, lakini mimi ninavyojua kwamba ni sahihi kwa sababu yale kusaidia ile kazi sasa ya yale madini ya fluoride kufanya kazi yake vizuri, kwa sababu unavyosukutua ina maana unatema, ina maana unaondoa, lakini mwisho wa siku inatakiwa usisukutue. Sasa hapo kutokusukutua ina maana ndo kama tunavyoshauriwa kula kwanza, kwa sababu mwingine atajiuliza sasa nisiposukutua sitabaki na mapovu mdomoni lakini ndo maana tumeshauri kwamba kula maliza. Ukishamaliza kula ndo usafisha kinywa. Lakini ukisema kwamba usisukutue while umetoka kusafisha meno afu unataka ukale chakula, unaona sasa mapovu hata nitie ubwabwa, inaleta mchanganyiko.
Okay.
Lakini mwisho wa siku utakiwi kusukutua ili uweze kulinda yale madini yaweze kufanya kazi vizuri.
Sawa, ulizungumzia swala la kupiga mswaki kabla ya kupata kifungua kinywa. Na ukazungumza umuhimu wa kuondoa yale mabaki ya chakula baada ya wewe kuwa umeshapata kifungua kinywa. Lakini pia hapa nilishasikia wataalamu wanasema kuna bakteria wazuri ambao huwa wanakuwepo kwenye kinywa asubuhi na mapema. Hao ni lazima upate chochote kitu alafu ndo uendelee kupiga mswaki. Hiyo pia ina ukweli kiasi gani?
Ni ukweli kabisa, kwa sababu mwisho wa siku ndio maana nimetangulia, unapokuwa umeamka ukaenda kupiga mswaki, na maana ndo kama ulivyosema unaua wale normal flora ambao wanalinda kinywa. Lakini mwisho wa siku ukila ukimaliza ukaenda kusafisha kinywa, ina maana tayari umewalinda wale normal flora ambao wanapatikana kwenye kinywa. Kwa hiyo ni sahihi kabisa, ndio maana tunashauri usiamke ukaenda kupiga mswaki afu then ndo ukanywa breakfast au kifungua kinywa, lakini unatakiwa ule kwanza then ndo usafishe kinywa chako.
Sawa, na vipi kuhusiana na wale ambao pamoja na kwamba anazingatia usafi wa kinywa, anapiga mswaki mara mbili, anabadilisha mswaki, lakini bado ana harufu mbaya ya kinywa? Hawa shida inakuwa ni nini?
Okay, nimalizie kwa kusema kwamba mwisho wa siku kuna zile dalili ambazo ukiziona unatakiwa sasa uende ukapate matibabu zaidi. Au ambao unakuta wana harufu mbaya ya kinywa kali kupita kiasi. Kuna wengine hadi unakuta vile wakitema kuna vijude kama vya njano njano waga vinatoka. Kwa mwisho wa siku inakuta ni matatizo ya kinywa ambayo tayari huyo mtu anayo. Kwa hiyo anatakiwa akapatiwe matibabu, asafishwe kinywa kabisa kitaalam ili kuweza kutoa zile plaques na kutoa uchafu wote uliokuwa ndani ya kinywa. Kwa sababu mwisho wa siku unaweza kukuta mwingine anakuambia mimi napiga mswaki lakini mbona bado kinywa kinatoa harufu, mbona mimi napiga mswaki lakini bado na. Kwa unakuta hizo ni magonjwa ya dental diseases ambazo anatakiwa sasa mtu aende akafanyiwe matibabu. Ndio maana nimesema kufanya check up ni muhimu ili kukuondolea wewe vikwazo vya kupata haya madhara baadaye, kuwa na usugu sasa harufu, unakuta mtu sasa ndo anapiga mswaki anasafisha kinywa lakini bado ana harufu mbaya tu. Lakini kingine cha kuongezea, kuna watu wanatumia zile mouthwash. Lakini mouthwash sote wanaweza kuafford. Ndio maana nimesema vya msingi vya kuzingatia ni vile vifaa viwili, mswaki na dawa ya meno. Lakini kuna watu wanatumia mouthwash kwa ajili ya kutoa wale bakteria waliobakia, yani like kama Kusupport usafi wa kinywa. Lakini mwisho wa siku kama huwezi kuafford, unaweza kutumia chumvi na maji ya vuguvugu na yenyewe ukasafisha kinywa, kwa sababu inafanya kama ina support, na maana inakuwa kama usafi wa mara ya pili wa kinywa.
Sawa. Sisi tukushukuru sana Dr. Claudia, tumejifunza mengi, tumepata majibu ya maswali yetu. Mimi, wewe, Umi na jirani tutakutana tena hapa Jumatano.
Kabisa.
Ehe, ambayo itakuwa ni sikukuu ya Idi ambayo tutakutana hapa, lakini tutaona itakuwaje.
Man. Hapo ndo watu watakuwa
Dokta atakuja.
Daumi atutoe out Daumi.
wamechinja. Kwa nini mimi?
Unasemaje? Ndio umechaguliwa tena. Moja kati ya baraka.
Kwa nini mimi jamani?
Tumekunja jamvi.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.